Bima Pub, urahisi wa maisha.
Juni 29, 2023, Shule ya Sekondari Pandahill imetoa taarifa kwa vyombo vya habari, na nikinukuu taarifa hii inaeleza kuwa hapo tarehe 18 ya mwezi wa 5 2023 tulipotelewa na mwanafunzi anayejulikana kwa jina la Esther Noah tarehe 18 mwezi wa 5 2023 na tarehe 19 mwezi wa 5 taarifa kwa wazazi, walezi na kwa Jeshi la Polisi zilitolewa. Punde harakati za kumtafuta zilianza kwa shule, wazazi, walezi, Jeshi la Polisi, ndugu jamaa na marafiki, na kwa bahati nzuri mnamo tarehe 23 ya mwezi wa 6 alipatikana akiishi kwenye nyumba moja maeneo ya Ifisi ndani ya Halmashauri ya Wilaya ya Mbeya. Uongozi wa Shule ya Sekondari Pandahill pamoja na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga ambaye ndiye mmiliki wa shule unatoa shukrani za dhati na pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake kuwezesha kupatikana kwa mwanafunzi Esther Noah Mwanyilu. Vyombo vya ulinzi na usalama na hasa kamati za ulinzi na usalama za wilaya na mkoa wa Mbeya chini ya Comrade Juma Zuberi Homera, mkuu wa mkoa wa Mbeya, kwa kuwa bega kwa bega na shule katika kipindi chote cha utafutaji. Wananchi kwa kuonesha ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuwezesha kupatikana kwake. Tunatoa rai kwa wazazi, walezi wote kuwalea na kuwaongoza watoto kwa kufuata misingi ya sheria, dini, maadili, nidhamu na haki ili waweze kupambana na changamoto za maisha popote wanapokuwa. Lakini pia tunawasihi wanafunzi kuendelea kufuata sheria na taratibu zilizowekwa na shule ili kurahisisha usimamiaji na ufuatiliaji wa nidhamu shuleni. Jamii iendelee kuviamini vyombo vya ulinzi na usalama likiwemo Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya na kutoa ushirikiano wa taarifa zaidi kuhusiana na tukio husika ili uchunguzi uweze kufanyika kwa haraka, uhuru na haki, na endapo itabainika mtu au watu kuhusika na tukio hili, hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Aidha, taarifa hii imeendelea kueleza kuwa nikinukuu, vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kwa ujumla kuendelea kushikamana na kushirikiana na wadau mbalimbali wa elimu katika kuhamasisha na kujenga uelewa miongoni mwa jamii kuhusu umuhimu wa elimu na changamoto zake, hatimaye kuweza kufikia azma ya serikali ya elimu bora kwa kila Mtanzania. Shule imejengwa kwa misingi ya kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi na kanisa, hivyo tunao wajibu wa kuhakikisha wanafunzi au mwanafunzi awapo shuleni awe mwenye upendo, mtiifu kwa wakubwa na mamlaka za nchi, mwaminifu, mcha Mungu, mwenye kujitambua na mwenye tabia njema inayokubalika na jamii. Taarifa hii imeendelea kueleza kuwa nikinukuu, shule yetu imeaminika kwa muda mrefu kwa utoaji elimu na malezi bora ambayo yamesaidia katika maendeleo ya taifa. Hivyo tunatoa ahadi kwa jamii, tutaendelea kuwa kitivo cha kutoa elimu bora kwa kuzingatia misingi yote ya utu wema unaoongozwa na sheria, kanuni, taratibu zilizowekwa na serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Vile vile uongozi wa shule kwa kushirikiana na bodi na wadau mbalimbali wa masuala ya elimu utaendelea kuandaa wanafunzi kuwa viongozi na wataalamu mahiri kuweza kuingia katika ushindani wa ulimwengu wa utandawazi na kuwa mabalozi mfano mwema katika maeneo watakayokwenda kuishi ama kufanya kazi wakiwa wanyenyekevu, wazalendo, wenye kujituma na wabunifu. Ni taarifa hiyo iliyotolewa na Shule ya Sekondari ya Pandahill. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Amiri.
Hivi hiyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.